Dini akishika mtu ni kama bangi. Dini akishika mtu huwa ni kama bangi, anakuwa ni ngumu kuiacha. Nafika mahali haoni tena thamani ya wokovu, anagombana kwa ajili ya dini yake. Na hii inashangaza sana kwenye mwili wa Kristo kwamba Wakristo wanagombana, waumini kwa waumini, mchungaji na mchungaji, maaskofu kwa maaskofu, na unakuta wanasimama mbele kuhubiri watu, kuambia muwe na upendo. Haiwezekani. Vua kwanza dini, simama na Kristo, na ukisimama na Kristo utaanza kuheshimu watu, utaanza kuona thamani ya mtu na mwingine. Inawezekanaje usiongee na mtu alafu fikiri kwenda mbingu moja? Mbingu inaanzia hapa. Kama unaweza ukashindwa kuelewana na watu wengine hapa duniani, sahau kuona ufalme wa Mungu. Imefikia kipindi ambacho watu wanalinda dini zao kuliko hata wokovu walio nao, kwa sababu ya wokovu unasema usigombane na mtu, usiwe na neno na mtu, jua lisichwe jua una neno na mtu, lakini dini nakwambia huyu sio wa dini yetu, dini nakwambia huyu hastahili, hii dini nakwambia hivi na hivi. Kwa hiyo unaanza kugombana na watu kwa sababu umeshika dini, lakini Kristo hakuleta.